Uislamu anakuta kipunje kimoja kimeng'ata kwenye nguo yake, punje moja tu, kimharagwe habasoda kimoja, kikhardali kimoja, kimpunga kimoja kimeganda wapi? Kwenye nguo yake. Anarudi sokoni, anarudi wapi? Sokoni na mkono wake hivi hivi, ana hofu hiki kisiwe katika vile vilivyopimwa na sio haki yangu. Wewe leo, waizi wa leo, anarudi nyumbani na nusu kilo nzima, au muuzaji kazidisha kilo nzima by mistake, kwa makosa tu, asema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mwizi mmoja, namshukuru Allah kwa wizi wako. Eti alhamdulillah, ya subhanallah, Mwenyezi Mungu akitaka kumpa mja wake anampa tu, kun fayakun. Kun fayakun, umeiba, sio chako hicho, umelipa pesa za kilo 3 umepewa kilo 4. Anamshukuru Allah kwa wizi. Eti neema, subhanallah ya akhi, subhanallah, subhanallah. Utamkuta zingine au basi. Anarudi sokoni, ndugu zangu Waislamu, amejua kwamba Mtume alishasema, ndugu zangu Waislamu, fattaqu an-nara walau bishaqqi tamra, muogopeni Allah angalau kwa kipande cha tende. Kipande, ikiwa kipande cha tende, hajasema tende nzima. Ama kabla ya hadithi za Mtume kuna aya katika Qur'ani, faman ya'mal mithqala. Unajua sahaba za Mtume, ndugu zangu Waislamu, walidhania kwamba vile vitu vidogo vidogo vikiwa vibaya au vizuri hatuhesabiwi, yani basi mimi nikitoa pesa 50 nitaikuta kwenye mizani ya hasanati zangu, au nikiiba pesa 50, pesa 25 nitahesabiwa. Allah akasema kuna mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Mnazungumzia senti 50 au shilingi 50 au riali 50 au gani? Allah anakuambia hivi, kitachokuwa kwenye chenye uzito wa khardali, kitachokuwa chenye uzito wa chembe sel, basi Allah atakileta siku ya Kiyama. Wakafa bina hasibi, na sisi tunatosha wa kudhibiti hesabu. Hakuna kitacho, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, kitabu ambacho hakikai kidogo wala kubwa. Kwa hivyo anarudisha, ndugu zangu Waislamu, sokoni punje moja. Amechukua mfuko uliokuwa halali, sasa yaliyokuwa nje ya mfuko huenda yasiwe ya kwake, anarudisha sokoni. Fattaqullaha walau bishaqqi tamra, muogopeni Allah angalau kwa pande au kipande cha tende.